Huo ni mpenzi mwana michezo, asowe mpenzi wa klabu kubwa Tanzania na si wengine tena, tunawazungumzia Simba Sport, wazee wa ubaya ubwela. Leo tupo na taarifa kubwa mbili za usajili wa klabu hii pendwa hapa Tanzania, na tupo na taarifa ya kwanza ya usajili. Simba Sport wanaendelea kukamilisha na kuimarisha kikosi chao baada ya kusaini nyota kadha wa kadha, lakini leo tutakwenda kuzungumzia nyota wawili ambao wanajiunga na klabu ya Simba Sport. Lakini swala lingine ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Kwa ufupi tutalizungumzia yapi maamuzi ya bodi ya ligi baada ya Afrika kuitwa kwenye kikao pamoja na bodi hiyo. Sasa tuanze kwa taarifa za usajili ambapo Simba Sport wamekamilisha kwanza dili la mchezaji kutoka katika klabu ya TP Englebert Mazembe, beki namba 2, beki kitasa anayekuja kuchukua nafasi ya kwake, anayekuja kupambania nafasi na Shomari Kapombe, na huyu si mwingine tena ni Ibrahim Keita. Ibrahim Keita amesumbua sana Afrika, amesumbua sana katika klabu bingwa ya katika CAF Champions League, amesumbua alipokuja kucheza hapa na Young African, alionekana ni mwiba wa kuotea mbali, lakini pia alipocheza mechi na kina Mamelodi Sundowns katika hatua ya group stage ya CAF Champions League ameendelea kuonesha ule ukomavu. Ndio maana Simba Sport wamekomaa sana na kumchukua. Alimekamilisha mkataba wake na TP Englebert Mazembe na ni mchezaji huru. Kwa hiyo klabu ya Simba wametumia gap hiyo na kuweza kumchukua mchezaji huyu. Si kwamba Simba Sport wanaachana na Shomari Kapombe, hapana. Shomari Kapombe bado atabaki kuwa katika kikosi cha Simba, ila wanaleta mbadala sasa mpya ambaye atapambania namba kwa msimu unaokuja ili kuweza kutengeneza timu ambayo haja hata wachezaji, lakini pia ana wachezaji wake muhimu ambao anaweza kuwaamini kama zile sajili zake zitakuwa hazijaenda vizuri. Unaweza ukauleti usajili huu ukaniambia usajili huu ni kwa asilimia ngapi unakubaliana nao. Lakini pia swala la Keita, huyu ni kiungo mkabaji, anakuja kujiunga na klabu ya Simba Sport baada ya klabu ya Simba kukubaliana kwanza na Fabrice Luamba Ngoma kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini baada pia ya klabu ya Young African kushindwa kutimiza yale matakwa ya mkataba ambayo huyu Keita alikuwa anayataka. Ndio maana Simba wamekamilisha dili la usajili hili mapema, na muda wote kuanzia sasa watakwenda kumtangaza huyu mchezaji anayecheza katika eneo la namba 6. Lakini pia tupo na taarifa kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Leo kikao cha bodi kinakaa kuzungumza mustakabali wa dabi ya Kariakoo, wao pamoja na viongozi wa Young African. Simba Sport hajahusishwa kwa sababu yeye anasema anapeleka timu uwanjani. Sasa hapa amehusishwa wale ambao hawataki kupeleka timu uwanjani. Yapi maamuzi ambayo yanakwenda kutokea? Niambie kwenye comment hapo, unahisi klabu ya Young African wanataka kweli mabadiliko au wao wanahitaji kupewa alama 3? Sasa kama wanataka kupewa alama 3, niandikie ubaya ubwela uwakute popote walipo. Usisahau kusubscribe, tutakutana wakati mwingine. Asante.